Bima Pub, urahisi wa maisha.
Watumie huduma zilizo uwekezaji uliofanyika katika hospitali za mikoa, watumie huduma. Serikali imejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma zilizo bora.
Na hii yote ni maeneo, ndo maeneo ya
Maeneo ya X-ray, yote haya ni maeneo ya idara ya X-ray. Unapiga CT scan, ukihitaji X-ray unakuja hapa. Kwa hiyo yani unatoka emergency, tumewekeza katika hali ambayo isiwe na ya kwenda mbali. Unatoka eneo la dharura, una dharura yako, unakuja X-ray. Unakuja X-ray. Unahitaji CT scan, unakuja CT scan. Ukitoka hapo unapoenda odini una kila kitu. Yaani kwa hiyo tunasema tunatoa huduma muunganiko, one stop center, kwamba kila ulipo huduma yako uweze kuipata.
Dokta, vipi kuhusu huduma ya mifupa kwa hospitali hapa?
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma ni hospitali ambayo inasifika katika huduma za utoaji wa mifupa, kwa sababu katika hospitali yetu tuna madaktari bingwa wanne ambao kwa kweli ni eneo ambalo tunajivunia sana katika hospitali yetu, na wagonjwa kila siku, ninapozungumza kila siku namaanisha mpaka leo, bila kujali sikukuu, wanafanyiwa huduma za upasuaji. Na sisi katika hospitali yetu ya Rufaa Mkoa wa Dodoma tunataka Mtanzania akija amevunjika aweze kurejea katika hali yake ya kufanya kazi. Tumewekeza katika rasilimali watu, tumewekeza katika vifaa, tuna vifaa vya kisasa vya kuweza kufanya operation za mifupa, tumewekeza katika wataalamu kama nilivyosema, lakini pia wagonjwa wa kuvunjika Dodoma ndo kimbilio lao. Wagonjwa wamekuwa wengi, wanaweza kwa siku takriban wagonjwa 14 mpaka 15 wamekuwa wakifanyiwa operation. Lakini operation hizo ukienda wodi ya mifupa leo unaweza kukuta hakuna wataalamu, unaweza kukuta wagonjwa ni wachache, lakini unafanyiwa operation leo, kesho yake unaweza unaruhusiwa na unaweza ukaanza kutumia mguu wako. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia vifaa vya kisasa, kuna vyuma vya kisasa, na ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma hizo, sisi hospitali tumeingia program kupitia Wizara ya Afya. Kuna mpango, kuna mradi mmoja wa kutumia vyuma vigumu duniani ambao huwa unatumika kwa watu waliovunjika, ambao unahusisha nchi zaidi ya 6,000. Unahusisha nchi zaidi ya 6,000 katika dunia nzima. Na hilo linapelekea kwamba kwa sisi katika miaka yote ambayo tumeweza kufanya katika program ya nchi zaidi ya 6,000, sisi Dodoma tumekuwa ni wa kwanza katika kutibia wagonjwa wa mifupa na wakapona
Kupitia nchi 6,000.
Nchi 6,000.
Kwa kweli hili ni jambo la
Zaidi ya nchi 6,000 zimekuwa zikishiriki na hiyo program. Na
Baba pole.
Asante, asante.
Una tatizo na hela Lakini umetoka kwenye operation?
Nimevunjika mguu. Ndio naenda kuwekea nani mfupa.
Huduma za hapa unaonaje?
Nzuri, hazina shida. Na hamna tatizo.
Pole sana baba.
Asante, nashukuru.
Okay.
Katika hizo nchi zaidi ya 6,000, sisi Dodoma kwa miaka yote tumekuwa ni wa kwanza. Wa kwanza ni mwaka jana tu napozungumza wa kwanza pamoja na Moi hatujawahi kuwazidi. Hawajawahi kutuzidi hata siku moja, hata siku moja. Sisi kutumia SINL programs, inaitwa SINL programs, sisi tumekuwa ni wa kwanza kwa miaka zaidi ya 5 mfululizo. Kwa nini wa kwanza? Si kwa kushindana tu, ni kwamba tuna wagonjwa wanaopata huduma wanapona. Na ile tunaporipoti tunaripoti wagonjwa waliopona, na ile kwa wa kwanza sio kuripoti, yani unaripoti mgonjwa alivunjika mara ya kwanza akawekewa chuma, unampiga picha, unakiona kile chuma, unatuma. Halafu wenyewe wako Marekani sehemu moja inaitwa Richland ndo wanafanya kuweza kutoa tathmini ya kwamba hawa wamekuwa wa kwanza, hawa wamekuwa wa mwisho. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio. Hospitali ya Rufaa Mikoa kwenye idara ya mifupa tumefanikiwa katika hatua hiyo. Lakini pia ili kuhakikisha kwamba Watanzania na wananchi wanapata huduma nyingine anapokuwa hospitali. Sisi kama hospitali tuliamua kuona kwamba wananchi wakati mwingine wanateseka kupata maji safi na salama. Tukaona kwamba kwa kutumia shilingi 200 mgonjwa apate shilingi lita 1 ya maji.
Kwa hiyo unatoa 200 anapata lita.
Unaweka 200 yako ya coin, maji yanatoka. Kwa hiyo imesaidia hata watumishi, imesaidia wateja hawa wagonjwa wetu, imesaidia ndugu kupata maji salama, kwa sababu maji yanapunguza magonjwa. Mtu unaweza ukaja hospitalini huna hela, unahitaji kutumia maji ya kunywa, lakini huna uwezo. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri wateja wetu wanateseka, wanaenda nje kutafuta maji, lakini kwa shilingi 200 tu anapata lita 1, ambayo ni kwetu sisi tuliona kwamba ni msaada kwao, na imekuwa ikiwasaidia sana Watanzania, wanajivunia
Akitoa 400 anapata lita 2 na anaweza kunywa yeye na watoto wake akiwa amekuja naye hospitali Ila kwa kuwa namba 1 kwenye hiyo nani ambayo umenieleza dokta, Kuwa namba moja kati ya nchi 6,000 kwa kweli ni jambo kubwa sana, na ni jambo ambalo watu wengi naamini kabisa walikuwa hawalifahamu.
kabisa.
Naomba tuwape hongera sana.
Asante sana. Tunashukuru sana. Lakini lengo letu sisi, nia yetu si kushindana. Nia yetu ni kuhakikisha Mtanzania anayekuja amepata huduma zilizo bora. Ndio lengo letu. Hatutamani sisi kuona Mtanzania anateseka anapokuwa amevunjika. Akivunjika aseme mimi nimeshakuwa mlemavu. Hapana. Tunatamani Mtanzania avunjike, apone, arejee kwenye shughuli zake za utendaji.
Kwa kweli hilo kwa kweli tunalipongeza, lakini pia naamini Mtanzania atakuwa ameisikia vizuri na ameweza kuelewa kabisa kwamba watu watumie hospitali zao.
Na kupitia Wizara ya Afya, baada ya kuona hilo, hospitali yetu imeteuliwa kuwa ni hospitali itakayotoa huduma bobezi katika eneo la mifupa kupitia katika hospitali za mikoa, kwa maana wameigawa katika, tunapoelekea kwenye hospitali za kwenye huduma za kibingwa bobezi, hospitali hizi zimegaiwa katika maeneo kadhaa, lakini sisi kwetu tulipewa katika ubobezi wa utoaji wa huduma za mifupa. Kwa hiyo wateja wote ambao watakuwa na shida za mifupa, hospitali yetu itakuwa ndio hospitali pekee ambayo inatoa huduma bobezi katika maeneo ya mifupa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Na kwa nini mafanikio haya? Ni mafanikio kwa sababu serikali imewekeza. Ni mafanikio kwa sababu serikali inatamani kuona Watanzania wanapata huduma karibu karibu na pale walipo.
Na ni kweli kabisa serikali imewekeza na tumeona, na pia imewekeza kwa okay, sawa, okay.
Tabadilisha nguo. Najifunika tu hivi mavazi yake.
Hapa tupo eneo la wagonjwa mahututi, wengi wanapafahamu kama ICU, na tutaenda sasa kuvaa mavazi ambayo yatatufanya tuingie pale kama inavyotakikana.
Ngoja mahututi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri kama tulivyoweza kuambia hapa ni chumba cha wagonjwa mahututi, wengi wao wanapenda kusema ICU, na tutaenda kwenda kuona vitu ambavyo vimewekwa huku, kwa maana kwamba huduma, vitanda na vitu vyote ambavyo vinaendelea ndani ya chumba hiki cha ICU. Na hii yote ni kuonyesha jinsi gani awamu ya sita imeweza kutekeleza vizuri mpango wa watu kupata huduma bora, kupata tiba bora, lakini pia hata kutibiwa katika hospitali bora. Na hospitali bora yenyewe ni ya serikali, ambayo watu wengi walikuwa wanaona kwamba nikienda hospitali ya serikali siwezi kupata huduma ambayo inastahiki, lakini kiukweli ndani ya Dodoma au hospitali ya Dodoma ya rufaa ya Dodoma imeweza kuwa na vitu vingi vizuri sana na vitu ambavyo ni muhimu na vyenye uhitaji hasa kwa wagonjwa na watu wanaofika hapa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Tuwe tunaenda. Okay.
Tumeshamfunga vizuri.
Nichukue nyuma na maana. Okay. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa ndo tunaingia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi na kuweza kuangalia jinsi huduma zilivyoboreshwa, mashine zilizokuwepo, lakini vitanda ambavyo vipo, vitanda imara kabisa kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Dokta,
Asante sana. Hapa tulipo ni eneo la wagonjwa wenye uangalizi maalum almaarufu ICU. Lakini katika kuhakikisha kwamba mteja mwananchi wa Dodoma anapata huduma za uangalizi maalum zilizo nzuri, Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma, serikali kupitia Wizara ya Afya iliweza kuhakikisha kwamba inaweka vyombo vya kisasa. Kitanda hiki, ndugu mwandishi, kitanda hiki unaweza kuikuta Marekani, kifaa hiki unaikuta nchi zilizoendelea kabisa. Hiki ni kinaitwa ICU electric bed, ni kifaa, kitanda cha umeme cha kuhudumia wagonjwa mahututi. Kwa hiyo tumewekeza vitanda hivi katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma. Kuna vitanda zaidi ya 36. Na katika vitanda hivi wateja wataendelea kupata huduma, lakini pia tu sio kwa vifaa tu. Sisi hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma Tumewekeza katika rasilimali watu. Watendaji wanaofanya katika jengo hili wafanye wawe ni watendaji ambao wana elimu ya husika ya kuhudumia wagonjwa mahututi. Kwa hiyo katika jengo hili pia kuna wauguzi, kuna madaktari waliobobea katika kuhakikisha kwamba wanatibiwa, wanapata watoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wale mahututi. Kwa hiyo vyumba hivi viko vyumba katika jengo hili kuna vyumba kama hivi zaidi ya 5 ambavyo kila chumba kinabeba vitanda 6, ambayo kupelekea sasa kwamba tunaweza kuhudumia wagonjwa mahututi zaidi ya wagonjwa 30 mara moja. Ni mafanikio makubwa sana na ni mafanikio ya awamu ya 6. Ni kishindo cha mama, ameweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma zilizo bora.
Na huduma moja kubwa zaidi ni huduma ya matibabu hasa ambao watu wanatakiwa kupata, na ndio hasa tumeletewa na mama yetu na kuweza kuimarisha vifaa pamoja wa rasilimali watu kama ulivyoongea kwamba kuna watu hasa ni wabobezi katika jambo fulani, kama hapo tulipofika, na maana wasimamizi wa ICU wako imara na kila kitu tunaona wanaendelea vizuri.
Na ili kuhakikisha kwamba huduma hizi ni bora, sisi katika jengo hili tumeweka huduma zote muhimu. Katika jengo hili mgonjwa anapokuwa amefika, haitakiwi damu yake ichukuliwe ipelekwe maabara. Katika jengo hili kuna chumba cha maabara. Katika jengo hili kuna chumba cha dawa. Katika jengo hili kuna chumba cha daktari ambaye ana mkazi, ambaye anaishi humu wakati wote. Katika jengo hili tumewekeza mtaalamu wa dawa za usingizi, yupo katika jengo hili. Kwa hiyo unapokuja mgonjwa amezidiwa, anahitaji huduma za haraka, anahitaji dawa za dharura za haraka, zipo.
Kila kitu anakipata.
Yaani zote zinapatikana katika eneo hili na anapata kwa wakati. Lakini pia jengo hili ni jengo la kisasa, lina kila mahitaji mahususi ya mgonjwa aliyezidiwa. Lina mahitaji mahususi kwa mgonjwa aliyezidiwa, lina mahitaji yote muhimu kwa mgonjwa aliyezidiwa. Unaona, wamefunga kwa ajili ya watu. Unaona, tunafunga kwa sababu wakati mwingine vifaa hivi ni vya gharama. Wateja tunahitaji tuhakikishe kwamba wananchi wanavitumia. Tunahitaji kwamba visije vikapata mianya ya kuweza kupotea. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni la kisasa. Tupitie tu hapa. Tumewekeza kuhakikisha kwamba wanapata huduma zilizo bora, wanapata mahitaji yao wanayotegemea. Kwa hiyo wananchi wa Dodoma, Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma ni kimbilio lao, na huduma bora sisi ni kipaumbele chetu. Huduma bora ndiyo wimbo wetu wa kila siku. Uwekezaji wa vifaa hivi bila kuwa na huduma bora, bila kuwa na weledi, bila kuwa na wataalamu ni kazi bure. Sisi Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma tumehakikisha kwamba wanaofanya huku kwa maeneo haya tumewajengea uwezo wa kutosha, tumewajengea uwezo wa kuweza kujituma, tumewajengea uwezo wa kuhakikisha kwamba taaluma zao walizo nazo katika maeneo haya wazitumie ipasavyo. Na tumewekeza na tumeendelea kuwekeza kuhakikisha kwamba watumishi, wauguzi, madaktari, wafamasia, wataalamu wa maabara walio katika jengo hili wote wawe na uwezo mmoja wa kuhudumia dharura. Vifaa ni vya kisasa na imekuwa ni kimbilio. Na hata kwa kuanzishwa huduma hii vifo vimeendelea kupungua. Uhakika wa kupona mgonjwa umeendelea kupatikana, na hili zote ni mafanikio ya serikali ya awamu ya 5. Na tunapoelekea miaka 59 leo ya Muungano, sisi kwetu tunajivunia sana. Tunajivunia kwamba tumetoka mahali tuko mahali.
Kutoka miaka hiyo ya 103 mpaka leo bado hospitali inaonekana mpya tena mpya kabisa. Hilo ni jambo moja kubwa sana la kujivunia. Hapa ni
Ni moja ya chumba. Hiki ni moja ya chumba kama nilivyosema, viko vyumba 6 ambacho nacho kama mnavyoona nacho kina vifaa tayari. Vimeshawekewa vifaa vyake, vinasubiri wagonjwa. Na kitu kizuri kuliko vyote kwenye vyumba hivi vya ICU, uhakika wa upatikanaji wa hewa safi. Sisi tuna mashine ya oxygen na oxygen iko pale kitanda kilipo, oxygen machine, mtambo wa hewa safi upo. Kwa hiyo pipe ya hewa safi ipo na mgonjwa anawekewa pale pale, hauhitaji kutubeba mitungi, hauhitaji kufanya nini. Kwa hiyo humu mote tumeweka hilo na tumewekeza kwa wataalamu kama nilivyokuambia, wataalamu wapo na kila kitu kipo. Lakini pia pamoja na yote tumezingatia usiri. Haya mapazia mnayaona ni ya kuhakikisha kwamba usiri, mteja amekuja, hata kama ikiwa yuko ICU anahitaji kupata faragha, hata kama hajitambui anahitaji kupata faragha. Kwa hiyo sisi kila mteja atakuwa na tunapomweka Kwamba kwa sababu kwenye chumba kama hiki watumishi kila mtu anakuwa na kitanda chake. Watu wanaweza kufika, labda wanaweza kumsahau mgonjwa ukimweka mapazia. Hapana. Ni kwamba kila mteja, kila mgonjwa na nasi wake na daktari wake, na kwa hiyo ile kutibia kwa wakati, kwa hiyo unahitaji faragha. Ndio maana tukaweka haya mapazia. Ni mapazia ya kisasa, ni ambayo yamewekwa kuhakikisha kwamba tunatunza usiri wa kila mteja katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma.
Hongereni sana dokta, tunawapongeza sana kwa kweli, mmepiga hatua kubwa, lakini pia vitanda ambavyo kama ulivyosema ni vitanda vya kisasa. Sio ile mgonjwa anasumbuka tena anaumwa, hii mgonjwa anainiliwa kama anataka kulala. Kwa kweli tunawapongeza sana.
Asante sana. Hapa tulipo ni jengo la wamama, jengo la mama una shida za uzazi katika hospitali yetu ya Rufaa mkoa wa Dodoma. Jengo hili unaloliona nyuma yetu hapa tulipo lina uwezo wa kubeba wamama 189, na lakini sasa hapa tumefikia lina wagonjwa kila siku ambao wanaingia katika jengo hili ni wagonjwa 90 mpaka wagonjwa 120. Lakini jengo hili pia sisi kama nilivyosema awali tulihakikisha kwamba kila mteja anapokuja kwenye jengo lake apate huduma zote. Jengo hili hapa kuna OPD yao, wagonjwa, huduma za wagonjwa wa nje zinatolewa katika jengo hili. Kuna maabara ya kisasa ambayo ina vifaa vya kisasa, tuna pharmacy kubwa na tuna mashine nyingine kwa wagonjwa hawa. Ni mara chache sana kuja na shida za kuvunjika, lakini mara nyingi wanahitaji huduma za ultrasound. Kwa hiyo tumewekeza zaidi ya ultrasound mbili hizo katika jengo hili na wataalamu katika jengo hili, ili kwamba unapokuja na shida ya dharura ya kuhusu kujifungua iweze kupatikana kwa wakati. Lakini katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma tuna madaktari bingwa wa mama na watoto za watatu ambao wamekuwa wakifanya kazi katika jengo hili. Lakini pia tuna wakunga wabobezi katika jengo hili. Nikisema mbobezi ni kwamba anakuwa ni nurse aliyesoma digrii yake ya kwanza, amesoma digrii yake ya pili ya kuhusu ukunga. Kwa hao nao tunao katika jengo hili. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba kila mama anaweza kupata huduma yake anayohitaji. Lakini tunajipima vipi kwamba huduma wa mama wanafurahia huduma zilizo katika jengo hili? Kwanza, idadi ya mama imeendelea kuongezeka sana. Ni kabla ya jengo hili halijafunguliwa tulikuwa unaweza kuona wamama waliokuwa wanaweza kujifungua walikuwa na wagonjwa wa mama 15 mpaka 20. Leo hii ninapozungumza wamama zaidi ya 35 kwa siku wanajifungua. Na wamama, kwa hiyo
Inatokana na nini dokta?
Kwanza ni maboresho na uhakika wa kupata huduma. Kwenye hospitali kila mmoja anatamani apate matokeo chanya. Uwezo kaenda kujaribu kupata huduma. Sisi tuligundua, lakini kwa hiyo tukawekeza katika rasilimali watu, tukawekeza katika hivi vifaa vya kisasa kwamba unapokuwa na shida iweze kutibiwa. Na ukiongea na wateja siku za siku, watu utaratibu wa kuongea na wateja, unawaambia kwa nini mnapenda kuja kujifungulia hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma? Wengi wanasema kwanza, wengine wanasema tunajifungulia hospitali nzuri, ni jengo la kisasa, lakini pia wataalamu, utaalamu ni mkubwa kuliko maeneo mengine, utaalamu ni umeongezeka kuliko maeneo mengine yaliyo yanayotuzunguka. Lakini pia panafikika kirahisi. Wateja wengi wanafika, ukitoka Nkuhungu, ukitoka wapi, ni rahisi kufika hapa kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo lakini hiyo yote inapelekea kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa. Na katika kipindi cha mwaka 2022 kwa mfano, jumla ya wamama 9333 walijifungua katika jengo hili.
Na walijifungua salama.
Walijifungua salama. Lakini bahati mbaya tulipata wamama wachache ambao walipoteza vifo, ambao walikuwa ni wamama 18, ambao kwetu sisi tunaona trend inaendelea kushuka. Tulianza miaka 2015 wamama waliopoteza uhai kwa shughuli ya uzazi walikuwa 52. Sasa hivi tunapozungumza kwa mwaka wa jana wamama 18. Lakini nia yetu ni kuhakikisha kila mama anayekuja katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma atoke salama.
Mimi naomba sana nikushukuru dokta na niwashukuru sana hospitali ya rufaa ya hapa Dodoma, kwa kweli mmepiga hatua sana, lakini pia tu mapokezi mazuri ambayo mmetupokea kama Global TV ili kuweza kumuonyesha mwananchi yule aweze kujua huduma ambazo zipo hospitalini hapa, lakini pia aweze kujua bohari ya dawa ya MSD inafanya kazi gani, na pia aweze kujua mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya nini na nini ambacho amekifanya ndani ya miaka yake miwili ya maendeleo, tena hasa kwenye sekta ya matibabu. Naomba nikushukuru sana dokta.
Karibu sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, na Hapa ndio tumeweza kufika tamati, tumeweza kuzunguka sehemu mbalimbali, tumeweza kuona sehemu ya x-ray, sehemu ya kupiga CT scan, lakini mahabara. Tumekuja hapa matendi, tumeweza kuangalia chumba maalum cha wagonjwa mahututi ICU, tumeweza pia kuona sehemu ya mifupa na vitu vingi tumeweza kuviona hospitalini hapa. Na hapo kabisa unaweza ukaona ni jinsi gani hospitali ya rufaa ya Dodoma imeweza kupiga hatua. Ni hospitali kongwe, ina miaka 103, lakini ukija leo utasema labda ni hospitali ambayo imejengwa mwaka jana. Na hii upya inatokana na huduma bora, dawa na vitu vingi ambavyo vilikuwa kimfanya mgonjwa atoke hospitali hapa, atoke mkoa huu kwenda kupata huduma kwa mwingine. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Mudi, wengi wanapenda kumuita mzee wa Dodoma, na ndio tumeweza kukuletea makala hii fupi kutoka hapa na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na kuweza kwenda kujionea sana. Asante.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.